Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kinaendelea na maandalizi ya mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, hususan mechi dhidi ya watani wa jadi da Young Africans. Na leo afisa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally ametoa taarifa. Kabla sijakujuza taarifa hiyo, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Lakini kama pia haujabonyeza alama ya kengele, ndo wakati huu hapa ili kupata taarifa zote za Umela Media. Sasa yamebaki masaa machache kabisa kuweza kufika muda ambao watani wa jadi Simba na Yanga wanakwenda kuumana katika mechi ya NBC Premier League Tanzania Bara katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ambayo inatarajiwa kuanza saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally ameweza kusema kwamba wameomba shabiki wa Simba waweze kufika kwa idadi ya kutosha katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuipa sapoti timu yao na wahakikishe kwamba wanamtandika Young Africans bao za kutosha ili kuweza kusafisha njia ya kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ubingwa ambao unaonekana kwa hivi sasa kama Yanga wanautaka kwa hamu sana, kwa sababu na ndio ambao wanaongoza kwa pointi nyingi kwa gap la pointi 8. Lakini Ahmed Ally amesema kwamba Young Africans kwa sasa inabidi wajue kwamba Simba na wao pia wanaotaka ubingwa na hawawezi wakakubali Young Africans watangazie ubingwa katika mechi yao ambayo wanakwenda kucheza. Kwa hiyo amesema kwamba shabiki wakifika idadi ya kutosha itakuwa vyema, kwa sababu tayari benchi la ufundi chini ya kocha Robertinho na msaidizi wake Juma Mgunda wamekwisha kufanya maandalizi ya kutosha kuelekea mechi hiyo, na kilichobaki hivi sasa ni muda ufike mapambano yaanze. Kwa hiyo kama timu tayari wamejiandaa, maandalizi ni ya kutosha, hakuna mchezaji ambaye wana wasiwasi kwamba anaweza akakosa mechi hiyo. Wachezaji wote wako vizuri, kikosi ni full package. Kwa hiyo wajibu uliobaki ni wa mashabiki tu. Endapo mashabiki watafika kwa wingi, basi anaamini Yanga atakaa, ikizingatiwa kwamba Simba ndio wenyeji katika mechi hii hapa, na wao ndio ambao wanatakiwa kuifanyia promotion, kwa sababu mapato yote yatakayopatikana maana yake wao ndio watakuwa wana faida nayo. Kuelekea mechi hii hapa pia kocha Robertinho amezungumza wazi kwamba hii ni dabi yake ya kwanza tokea amefika Tanzania na stori zake amekwisha kuzisikia tayari. Kwa hiyo anakwenda akiwa amejiandaa, amewaandaa wachezaji na amewataka wajue wajibu wao wa kutosha kwamba mechi ya kesho ipo mikononi mwao. Kuelekea mechi hii hapa ni kwamba Simba wanatakiwa kushinda ili kuweza kutengeneza nafasi nzuri ya kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu hapa, ubingwa ambao kiuhalisia Yanga wana nafasi kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa wanayo gap ya pointi 8, yani wamemwacha Simba pointi 8 nyuma. Kwa hiyo kama Simba taruhusu waweze kufunga kesho Young Africans, manake watakuwa wamewacha Simba kwa gap ya pointi 11, jambo ambalo litakuwa linaiweka hatarini Simba katika jitihada zake za kutafuta ubingwa wa ligi kwa mwaka 2022 2023 upande wa Tanzania. Lakini pia Simba kwa upande wao wanaamini kwamba hii itakuwa ni mechi ya maandalizi pia kuelekea robo finali, mechi ya robo finali dhidi ya Wydad Casablanca upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mtazamaji wa Umela Media, utabiri wako upoje katika mechi hii hapa? Simba wanampa nafasi gani na Yanga wanampa nafasi gani ya kuweza kuibuka na ushindi katika game hii hapa? Na andika maoni yako hapo chini na mimi pia nitaweza kuyapitia na mambo yatakuwa vizuri kabisa, na ninaamini pia watazamaji wengine wa Umela Media wataweza kujifunza jambo kutoka kwako.
Shukrani za.